فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suala nyingine, muulizaji anasema mama yake amemlea kwa shida na hata kufanya kazi za kilimo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawe wanaishi katika maisha mazuri, na sasa wameshazeeka, hawawezi tena kazi, na imefikia hata kuchukua mkopo wa riba ili kuweza kuendeleza kazi zao. Anasema yeye huyo mtoto mwenye kuuliza au mwanawe huyu bibi, anasema ameolewa na mume ambaye uwezo wake sio mzuri hata kutokuweza kumsaidia mama yake. Sasa anasema ameamua yeye huyu mwana aliyeolewa hata kuachika kwa mume ili atafute kazi yoyote ya kuweza kumsaidia mama yake. Je, itakuwa anafanya madhambi kwa hilo? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba kwanza ajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kufahamiana na mumewe, ili kama mume hana uwezo kabisa wa kumsaidia mama yake, basi amruhusu yeye kufanya kazi hali ya kuwa ameolewa, kwa sababu kuvunja ndoa si jambo jepesi. Papo pana haki ya mume, na vile vile lazima aangalie maslaha ya watoto wao, kama wamejaliwa kupata watoto, vipi wataathirika iwapo ndoa hiyo itamalizika. Kwa hiyo si jambo jepesi kuivunja ndoa. Anatakiwa akae na mumewe, wazungumze, wawafikiane kwamba ikiwa yeye mume hana uwezo wa kumsaidia mama yake, basi amruhusu yeye kufanya kazi, kutafuta kazi yoyote ambayo itaweza kumsaidia kuweza kumkimu mama yake, kwa sababu bila shaka ikiwa huyo mama hana mtu mwingine wa kumtazama, kama nao ndugu zake wengine, basi wao vile vile watakuwa na jukumu, sio yeye peke yake. Hilo vile vile itapasa lizingatiwe. Lakini kama hakuna mtu wa kumkimu na yeye ameshakuwa mzee kiasi hicho, basi hana budi huyu mtoto amshughulikie mama yake, na kwa hiyo afahamiane na mumewe ili aweze kumruhusu kutafuta kazi na yeye ya kuweza kumsaidia mama yake ikiwa mume hana uwezo wa kutoa msaada huo. Vinginevyo, kama haikuwezekana kabisa, kwa maana mume hakumruhusu kabisa yeye kufanya kazi, wala yeye hana uwezo, na mama yake hana mtu mwingine kabisa wa kumkimu, kiasi ya kwamba maisha yake yatakuwa yapo katika hatari au ataishia katika hali mbaya pengine ya kuomba. Katika hali kama hiyo, kama yeye ana uwezo wa kumsaidia ikiwa atapata kazi, basi naam, hatakuwa na makosa ikiwa ataamua kuachika katika ndoa hiyo kwa ajili ya kumtunza mama yake, kwa sababu bila shaka kama tunavyojua mama ndio mwenye haki kuliko watu wote ya ihsani ya mwanawe. Yeye ametangulizwa hata kuliko baba wa mtu. Kwa hiyo bila shaka atakuwa na wajibu wa kumtazama mama yake. Kama haikuwezekana ila yeye aachike ili aweze kutafuta kazi kumtazama mama yake, hatakuwa na kosa kwa kufanya hivyo. Lakini kama tulivyosema, kuvunja ndoa vile vile si jambo jepesi. Ajitahidi kadri ya uwezo wake kwamba awafikishe mambo haya mawili, ya kubaki na ndoa yake na vile vile ya kuweza kumsaidia mama yake na kumwangalia na kumtunza, na hilo ni kwa kushauriana na mumewe kwa njia nzuri na maneno ya busara, mpaka waweze kuwafikiana kutafuta njia ya kuweza kumsaidia mama yake. Wallahu almuwaffiqu lilkhair.